Ipo siku utafunga mlango wako lakini utashindwa kuufungua. Ipo siku utafua nguo zako lakini hautoweza kuzivaa. Ipo siku chakula kizuri kitapikwa lakini hautoweza kukila. Ipo siku elimu yako, CV yako na uzoefu wako havitakuwa na maana yoyote ile mbele ya mtu yeyote yule. Ipo siku mtu anayekupenda ataliita sana jina lako lakini hautoweza kuitika. Ipo siku utafikiri kitu ambacho hautoweza kukitenda. Ndiyo, ipo siku majina yako yataongezeka. Ipo siku watu unaowapenda na kuwakubali watakuja mbele yako lakini hautoweza kuongea nao kabisa. Ipo siku utavuta hewa ndani ya mapafu yako lakini hutaweza kuitoa nje. Ipo siku utalala kwenye ardhi na utafunikwa na udongo. Ipo siku utakuwa mtuhumiwa na kabla ya hakimu mkuu ambaye ni Mungu kukuhukumu. Ipo siku nzi na wadudu watakuja mwilini mwako na hutaweza kuwafukuza. Ipo siku simu yako itapigwa lakini hautoweza kuipokea. Ipo siku mali na vitu ulivyovitafuta na kuvimiliki vitamilikiwa na mtu mwingine. Ipo siku habari zako zitasimuliwa katika wakati uliopita. Watasema alikuwepo. Hawatosema huyu mtu ni mzuri, bali watasema alikuwa mtu mzuri. Ipo siku hiyo ngozi yako nzuri unaojivunia itapukutika mithili ya ua linyaukalo jangwani. Ipo siku picha yako nzuri kuliko zote itachaguliwa kukutambulisha kwenye umati wa watu. Ipo siku watu watakusanyika kukusindikiza sehemu ambayo utabaki mwenyewe. Ipo siku hii simu ulioishika hautoweza kuishika tena, na hata ya maandishi hautaweza kuyasoma tena kamwe. Ipo siku tuzidi kumwomba Mungu.